Yasiwezekana. Yasiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Labda tumuulize Juma kwamba wewe unazungumziaje kuhusu Makaveli ulivyokuwa unamjua, unazungumziaje? Kwa sababu umekuwa na mshangao mkubwa, unaweza kuongea chochote kwamba unazungumziaje?
Mungu anatenda na sura dogo, ila kweli nitakupa. Aliyekuokoa wewe, Mungu akusaidie sana. Wewe uko hivi ila kweli jamani, Mungu anaokoa. Wewe uko hivi, wewe
Mtakatifu, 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 mtakatifu wa Bwana.
ulienda wapi? Zungumza mwenyewe, unasali kanisa gani?
Yuko kanisani Isese kikosi kazi kwa mtumishi Mwakipesile Mbarikiwa. Karibu.
Mimi nazungumza mbele za Mungu, sikwambii utani. Umeokoka?
Ndio nimeokoka baba. Naitwa mtumishi Gwamaka, sio Makaveli.
Mimi namfahamu huyu alivyokuwa, lakini wewe ulikuwa zaidi ya huyu. Wewe umeokoka?
Nimeokoka baba.
Haya, haya, karibu kanisani, karibu kanisani, karibu, karibu kanisani, twende, twende.
Karibu kanisani.
Nataka nije Jumapili nikuone kama kweli uniongoze sala ya toba wewe,
Amen. Amen, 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 amen.
na kama wewe umeokoka, basi wote hapa naomba muokoke. Huyu umeokoka? Mtumishi, nisikucheleweshe, nashukuru. Mimi nitaokoka kutumia wewe, sio kwako wewe.
Haya, haya, haya,
Wewe umeacha kunywa pombe. Nashukuru sana.
twende Kanani.
Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine yeyote unaweza kuongea chochote, hasa kama mdogo wako hapa anakujua, unaweza kuongea lolote, unaweza kuongea lolote, unaweza kuongea chochote.
Bado yuko Misri.
Mdogo wako anakujua, unaweza kuongea chochote.
Una
Sasa nashukuru brother. Yaani kumuona Big Raila hivyo ameokoka. Maana kwenyewe tulikuwa tunaelekea saizi tulikuwa kabisa tunaenda kumkanseli. Maana tumeteseka. Tunashukuru Big Makaveli, leo umeokoka basi. Kwani mimi nakuja leo.
Jameni, ni siku ya ajabu kabisa kwangu moyoni mwangu, kweli kabisa nashangaa. Makaveli leo hii anakuja kututolea ushuhuda hapa, mtu ambaye mimi kwa imani yangu mimi navyomfahamu nilikuwa nahisi ni mwovu kuliko hata shetani. Kwanza mimi nilikuwa nahisi, nilikuwa sielewi kwamba wanasema Mungu wa ajabu, wa ajabu kitu gani? Leo ndio nimepata jawabu kamili kabisa kupitia Makaveli. Kweli kabisa, jina la Bwana ni la ajabu kabisa kabisa. Yaani Makaveli, naomba unipe mkono. Nashukuru sana sana, hata wewe mwenyewe uamuzi uliochukua kwamba mamako aishi angalau umempunguzia presha. Alikuwa anatafuta hela haikaliki, alikuwa ni mtu wa kukopa mikopo kwa ajili yako, lakini saizi nahisi kabisa kabisa anaweza akashika kahela kakashikika, anaweza akawa anakula hata kakuku kanyama kama wanadamu wenzie. Nashukuru sana mchungaji, nakushukuru sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe.
Wake mzazi anasema alikuwa hali chakula. Maana akisikia Maka anajua yeye mwanangu tayari. Lakini Mungu aliyejaa rehema, leo hata kama Maka ataondoka duniani, ataondoka kwa heshima kubwa kama mtumishi wa Mungu. Leo Maka hata kama ataondoka duniani, ataondoka kwa heshima kubwa kuliko mfanyabiashara Mwanjelwa anayejumlisha duka la kujumlisha.
Kweli, kweli, kweli.
Maka leo akiondoka, kwa sababu anakuwa ameondoka amelala katika msalaba, ataondoka kwa heshima kubwa, atasindikizwa na watumishi wa Mungu tena, hatasindikizwa na walevi wa maendeleo, atasindikizwa na watumishi wa Mungu kwamba lala shujaa. Karibu mama, ongea lolote.
Bwana asifiwe. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kama alivyombadilisha Mwenyezi Mungu Maka. Niliteseka, nilikuwa yani nisilali hata usingizi. Wenzangu nadhani wote mlikuwa mnaniona kila nikilala nawaza kwamba utakuta labda ndio Makaveli. Kila nikiamka nitalisikia hili Makaveli wamemkamata yuko kule, amepigia simu na tanga tanga na hangaika. Lakini saa hizi tangu alivyompokea Mwenyezi Mungu Kama mnavyoniona mwenzenu nabadilika taratibu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi naomba hivi, yani na mimi naomba kwamba Mungu, na mimi naomba nibadilishe, na mimi nimfuate Yesu kama alivyomfuata mwanangu. Lakini ndio wenye nawategemea, naomba usiku na mchana, naomba usiku na mchana, nampigia Mwenyezi Mungu kwamba Bwana, kumbe wewe ndio upo, sikutegemea, kumbe na wewe uko pamoja na mimi. Bwana Mungu, naomba nikipiga magoti kwenu wenzangu mliokuwa mnanielewa jinsi nilivyokuwa nateseka, na magoti yenu mlivyompigia huyu kunipigania kwa huyu kijana wenu. Kila nikilala asubuhi na nikiamka namuomba Mungu kwamba Bwana, naomba nisisikie hili. Naomba yani kama Mungu mlikuwa mnaniona hospitalini yote ile nilihangaika kwa kumtafuta Makaveli, wakati hadi mwezi mzima simuoni. Nilihangaika wakidai kwamba wewe amelazwa hospitali sehemu fulani. Nikihangaika naenda huku na huku, namtafuta mwanangu nimuone popote pale, hata nikimzika nimuone kwamba kweli yupo. Lakini Mwenyezi Mungu akanionyesha, akaniambia nenda pale Rwanda, nenda pale Central. Nilivyoani wasikia maafande wanadai kwamba mwanao yuko hapa. Nikamwambia Mungu umenionyesha, lakini nikamshuhudia Mungu nikasema asante Yesu. Japo sikwenda kanisani, lakini maombi ya watu yalifanya kazi. Ikawa hata maaskari wakadai kwamba mama upigage magoti kila muda wote. Makaveli Mungu sio kwa yeye, ila ni Mwenyezi Mungu, yani bado hajambadilisha, ila ana pepo kali. Hata kule yani walinieleza hivyo wapendwa, lakini nawashukuru bwana kijiji, maombi yenu mliovyopigania Makaveli, na kushukuru mchungaji uliyemkumbatia pamoja na wenzangu wote. Mungu nawashukuru, Mwenyezi Mungu awabariki. Amina.
Amina, amina. Kiukweli tunamshukuru Mungu, heshima utukufu ni kwake yeye. Kiukweli watu wa Mungu inaumiza sana. Wacha tumruhusu Maka mwenyewe kwa Maka ahubiri kidogo, naye ahubiri kidogo, kwa sababu sasa ni mtumishi wa Mungu, aongee lolote. Karibu mtumishi wa Mungu Maka, ongea lolote kwa habari ya huyu Yesu alichofanya kwenye maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mimi jamani, nadhani mnanijua tu kabisa venye nilivyokuwa, nadhani mlikuwa mnajua kabisa, mpaka watu mlikuwa mnaogopa, yaani nikipita mimi nyie mko mbele, nasema jamani, Makaveli huyo, mnaanza kukimbia. Hata watoto pia nadhani na wenyewe walikuwa wananikimbia sana. Jina langu mimi lilikuwa ni kubwa sana na nimefanya madhambi mengi sana. Kwa hiyo saizi hivi jamani, huu wakati uliofikia tumrudie tu Mwenyezi Mungu, sababu hii dunia imefika mwisho sana. Mimi nakumbuka kipindi hicho na kunywa pombe mpaka unakuta asubuhi naamka aibu, aibu tupu, tunaanza kuwatukana mama zetu ambao wametulea hawa mama zetu, tunawatukana, tunaona kama vile wadogo kwetu. Kwa hiyo zote hizo ni dhambi ambazo hazitakiwi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu wote ambao mko hapa Isengo, nawakaribisha sana kanisani, mje pale kanisani wote jamani, inawezekana. Alafu kitu kingine ndugu zangu, hata mavazi kidogo tunajaribu kuangalia mavazi, unavaa inayomstahili Mungu. Kwa sababu kuna mavazi mengine na kitu unachokifanya inakuwa sio vizuri kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jamani, karibuni sana kwa yote ambaye yuko tayari atufuate pale Isese kwa Mbarikiwa Kikosi Kazi. Hivyo ndio maana tumebadilika sana sana sana, yaani tumebadilika sana. Kwanza kwa Mungu mimi najisikia furaha sana sana, yaani najisikia furaha sana, yaani najisikia furaha sana kwa Mungu sana sana. Nadhani hata muonekano wangu haukopo hivi, nilikuwa ni mtu wa mabovu sana. Nadhani nyie wenyewe mashahidi, mimi nimepigwa sana, hata hapo nimepigwa sana. Siku ile mlijua sitoweza kuamka. Kwa hiyo yani dhambi siku zote zinatesa sana ndugu zangu. Yaani nilikuwa naomba hata ndugu zangu kule wakina Suto, ndugu zangu wakina Elia, karibuni sana sana sana, karibuni sana, karibuni sana.
Sunto huko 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 jamani, ndugu zangu nyie, karibuni huko, karibuni huku.
Kwa hiyo namkaribisha ndugu yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi nimkaribishe Prosper naye aongee lolote. Prosper naye alikuwa mwizi, anavunja maduka ya watu, lakini mtumishi wa Mungu leo aongee lolote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Prosper, najua hata humu ndani tumekunywa sana pombe.
Sana sana sana.
Nilikuwa nashinda na Makaveli huyu usiku ndo kuvizia watu, kukaba watu sana.
Suncho. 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 Rudi huku.
Tumeishi maisha ya tabu sana. Lakini namshukuru Mungu kwa maisha ambayo naishi saa hizi, naishi maisha tofauti sana.
Ndio.
Kwa kweli nimepata uzima na naishi, siishi kama zamani ambavyo nilikuwa naishi. Kwanza akili yangu imetulia, nimejua maana ya mtu kuishi na nimejua maana ya mtu ambako unakuwa una yaani kama hivi labda mama zangu hata nilikuwa labda mfano hata kama hivi ninapoishi labda nikiwakuta hata mama zangu hapo naona kama tu ni jambo la kawaida kwamba hata nikitukana matusi ya ajabu kwamba nachukulia tu kama wote tuko sawa.
Kawaida. Sawa tu.
Lakini namshukuru Mungu saa hizi nimebadilika sana jamani. Nipo kwa Mungu na jinsi nilipo saa hizi nasema hivi, sisi haturudi nyuma. Na jamani, maisha tunayoishi saa hizi tuko mwisho kweli, kama alivyoongea mtumishi wangu Makaveli hapa, na sasa anaitwa Gamaka sio Makaveli.
Eh.
Kwa kweli jamani, twende kwa Mungu, yani tumkimbilie Mungu, tumkimbilie Mungu. Na mimi naamini ndugu zangu naona wengi tu, nyinyi mnatufahamu wengi tu sana. Tushapigaga hata vitu, tulipigwa tu watu wakajua wameua, tushaibaga, tushaiba sana sana.
Eh.
Tumeshafanya vitu vya ajabu vingi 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 vingi. Lakini leo hii niko kwa Mungu, yani naishi, siishi kama zamani mwanzo nilipokuwa naishi. Pia nashukuru sana kaka zangu ambao walinipeleka kule, japokuwa ilikuwa mwanzo nilikuwa naona kama siwezi. Na hata uliopo hapa jamani, kwa Mungu kila kitu kinawezekana, na kwa Mungu kuna uzima jamani. Tunavyoishi kule na tunavyoishi hapa, huku kuna mateso mengi ambayo shetani anatutumia jamani. Hakuna neema yoyote ambayo tuoni ambayo unaweza ukaishi mtu jamani, kwa kujichukulia kama mimi nikakata tamaa kwamba kama mimi nilivyokuwa naishi nilishakata tamaa kabisa, nikajua mimi ni pombe, niende Side nikaibe viatu, nikirudi niuze, ndio maisha yangu ambayo yapo. Lakini sasa nimeshajua msingi wa maisha, nimempokea Mungu,
Amen.
nimezaliwa upya.
Yeah.
Lakini nawashukuru sana wazazi wangu, ndugu zangu, wadogo zangu wote, nasema karibuni sana kwa Mungu. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Naamini huyu aliyekuwa anaitwa Kiuda mnamjua, aliisha hadi nywele zilinyonyoka, aliisha nywele zilinyonyoka zote.
Eh. Kweli. Kweli.
Mama yake alikuwa yani muda wote alikuwa anafikiria kufa mama yake, sababu ndo mtoto wa kiume pekee kwa mama yake. Nywele zilinyonyoka zote kwa sababu ya madawa ya kulevya. Lakini Yesu aliyejaa huruma na rehema nyingi, sasa ni mtumishi wa Mungu.
Kweli.
Unaona na kitambi kimetoka sasa.
Mungu huyu. Mungu huyu. Hey. Hey.
Kwa jamani, ngoja aongee na wewe, aongee kwa uchache.
Hey.
Nafikiri nitapata nafasi, nitakuja kuongea siku moja, nitakuja nitafunga mkutano.
Kwa uchache.
Maka ndo atakuwa mhubiri mkubwa. Siku moja tutakuja tutafunga mkutano,